لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة، كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alqail fi kitabihi walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Thumma as-salatu wassalam ala rasulihi al-karim sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati ahli aljanna fa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya himidi zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa darja kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa njema ni zake Allah mtukufu ambaye amesema katika kitabu chake, na kwake yeye ana majina matukufu. Basi ole wao wale ambao wanayoyapinga au wanaokataa utukufu wake wa majina yake, basi watakuja kulipwa kwa yale ambayo walioyachuma kwa nafsi zao. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kuelezea ubora na fadla ya majina yake Allah mtukufu, kama vile alivyotangulia kusema mwenyewe, tumuombe kupitia majina hayo. Kuna jina moja katika majina yake Allah tabaraka wa taala ameitwa nalo Al-Ghaniyu. Ameitwa Al-Ghaniyu li'annahu al-mustaghni an kulli ma adahu, kwamba yeye ndiye aliyejitosheleza katika kumiliki vyote kuliko vyengine. Allah tabaraka wa taala amejitosheleza katika kila kitu kisichokuwa yeye, lakini pia walmuftaqir ilaihi kullu man siwahu, na yeye Allah mtukufu ni mwenye kuhitajiwa kwa wale ambao wenye sifa ya ufakiri, kwamba kila kisichokuwa Allah mtukufu basi kimeingia katika sifa ya kuhitajia kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo jina hili Al-Ghaniyu, kwamba Allah mtukufu yeye ndiye tajiri kuliko vyote, na vilivyokuwa visivyokuwa Allah mtukufu ni vyenye kuhitajia, yani ni fakiri. Kwa ajili hiyo tunasema Al-Ghaniyu ni katika jina miongoni mwa majina yake Allah tabaraka wa taala, na jina hili lina khawasi takribani 8. Wanasema man dawama ala qiraati ya ghani 70 marra kulla yawmin baraka Allahu fi malihi wa lam yahtaj ila makhluqin. Wanasema atakayedumu kulisoma jina hili ya Ghaniyi, akalisoma mara 70 kila siku, ikawa ndiyo mwenendo wa maisha yake, akadumu nalo siku zote akiwa na imani thabit, basi wanasema barakallahu fi malihi, Mwenyezi Mungu ataibariki mali yake, atabariki kile alichokimiliki, walam yahtaj ila makhluqin, na wala hatohitajia msaada wowote katika kiumbe. Watukufu wa Islam, huu ni mmoja katika khawas ya jina hili Al-Ghani. Lakini pia wakasema manibtuliya bimaradin dhahiriyin wa batiniyin falyaqra ya ghani ala jismihi wa jami'i a'dha'ihi naja wa hadha ilaju at-tam'. Wanasema kwamba atakayepewa mtihani wa maradhi ya ndani au ya nje, kwa maana ya kwamba labda unaumwa maradhi kwa ndani, yani una tatizo ndani ya mwili wako au nje ya mwili wako, wanasema ukilisoma jina hili ya Ghani kwa imani iliyokuwa thabit katika mwili wako, Au katika kiwiliwili chako, basi Allah mtukufu atakupa kufaulu kwa kupona kutokana na maradhi yako. Na haya ndiyo matibabu yanayoleta tamaa iliyokuwa nzuri ya Muislam ya kufaa kumrejea Mola wake. Lakini pia wakasema katika khawasi ya jina hili, wakasema man dawama ala qiraatihi 1000 marra yaumiyan, atakayedumu kulisoma jina hili mara 1000 kila siku, sara ghaniyan walam yaftaqir, kwamba atakuwa ni tajiri na wala ufakiri hautomsogelea. Na ndiyo maana hata katika riwaya, miongoni katika riwaya zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijaribu kujikinga na ufakiri pale aliposema Allahumma inna na'udhu bika min alfaqri, kwamba e Mola wetu tunakuomba utukinge na ufakiri. Hakika ndugu zanguni Waislamu, hatuna maana ya kwamba ufakiri ni jambo ambalo halipendezi au ni sifa ambayo haipendezi, lakini ni sifa ambayo tunasema kwamba Muislam anafaa kujiombea kwamba Allah aweze kumuondolea sifa hii ya ufakiri. Lakini pia wakasema katika moja ya majina haya wakasema man wadhaba ala dhikrihi ufiyat a'dha'uhu min al-awja', atakayekithirisha kulisoma jina hili ya Ghani ya Ghani kila siku analitaja, basi atapata ponyo kutokana na viungo vyake. Labda ana tatizo la kimaradhi, basi akalisoma dua hii, akasoma dua hii ya jina hili ya Ghani, basi atapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo ndugu zanguni Waislamu, tutaishia hapa, tutaendelea katika darsa yetu nyingine kuangalia fadla na khawasi ya jina hili lake Allah mtukufu Al-Ghani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.